To my channel. And also press this bell icon.
Jemedari naye yule, unajua kuna watu, unajua chizi ukishamjua upati naye tabu. Umeelewa? Wewe huwezi kuwalazimisha Simba waendelee kubaki na Manula. Sheria ya usajili ni mkopo, nunua, tulazimisha wewe nani? Kwa hiyo yeye alifurahia kile. Kwa nini asimseme mchezaji wake aache habari za kijingajinga anapokuwa anaitumikia Simba? Leo Simba wana take action, wewe ndio unaona Simba wabaya. Msimu huu tuna jambo letu, aachane kabisa na sisi. Umeelewa? Yaani aachane kabisa na sisi. Sisi ndo tunaamua. Manula si mchezaji wetu. Si ana mkataba, wewe si ushamuuza. Yaani wewe umuozeshe mtoto wako alafu baadaye unampangia yule mume, bwana wewe mwanangu kwa wiki muingie mara moja. Hakuna kitu kama hicho. Au bwana mwanangu asioshe vyombo au asikufulie. Yaani wewe ushachukua mali yangu milioni. Wewe ukishamuozesha mwanao yule ataenda kufanya kazi anazostahili afanye. Kwa hiyo huyu sasa ni mali yetu sisi, sio mali yake. Sisi ndo tunaamua Manula ndo wapi. Umeelewa eh? Na kumtangaza kutokumtangaza ni sisi. Ndo mwenye mchezaji wetu. Yeye amuhusu. Alivyofungwa na Yanga, mimi Manula nishamalizana naye. Ingawa wenzangu walimsamehe akaja akacheza tena mechi na nini? Na Prison pale ndo nikamaliza kabisa, akasema huyu simuhitaji hata kumuona. Mimi viongozi wangu wananisikiliza na wamenifurahisha sana.
Nini alikuuzi sana?
Wewe ufungwe goli 5 na Yanga. Golikipa gani? Goli 5. Mechi na Prison yule. Yule nani Samson Mbangula anautanguliza mpira mita 10. Wewe unatoka kwenye sita unashindwa kuufuata. Umeng'ang'ania golini tu. Manula ndo alosababisha mwaka huu tukose ubingwa au tukose nafasi ya pili ni Manula. Manula na Kennedy Juma, hao watu wawili. Yaani mimi kama wangebaki nisingekuwa mashabiki zao.
Kuto kutambulishwa kwao, kuachwa, mambo safi.
Safi kabisa. Manula atakuwa atafute timu, atafutiwe timu apelekwe kwa mkopo. Mimi sitaji hata kumuona ndani ya Simba.
Lakini Simba mnakawa ni kama mnaweka ngumu kumwachia.
Nani? Anapelekwa kwa mkopo, atatafutiwa timu akacheze. Au kama atabaki basi atalikalia benchi. Umeelewa? Lakini hatumuhitaji.
Nataka jibisi tena nimaliza na ile hapa kwa mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8 na mara baada ya kushuhudia tamasha la Simba Day.
Mimi naambia wana Simba tujitokeze kwa wingi, ikiwezekana robo tatu ya uwanja tuwepo sisi. Na nina uhakika huo, tununue tiketi. Tiketi nadhani zitaanza kuuzwa, nadhani si kesho. Tugombanie tiketi. Yaani sisi ndio tununue tiketi nyingi. Wana Simba, ili tuweze kwenda kuisupport nini? Simba yetu. Lakini kikubwa tuwe na imani na timu yetu. Timu ile sio ya mchezo mchezo. Mimi nawaambia chini ya utawala wa Fred Masho, Hassan Dalali, Yanga hajawahi kupata matokeo kwa Hassan Dalali. Wana Simba 100%. Mtani anaenda kufa na tunachukua ngao ya hisani.
Wengi walikuwa hawajaiona timu yao wakawa na wasiwasi na kile ambacho nakizungumza. Bila shaka kwa sasa wako pamoja na wewe.
Mimi niliwaambia, unajua tatizo watu wa Simba wengi wanasikiza sana propaganda za Yanga. Yanga wana propaganda nyingi sana. Yanga walikuwa wanang'ang'ania propaganda kwa nini mechi za Simba zionyeshwe. Na wakati wao wakiwa pre-season mechi zao vile vile hazionyeshwi. Ile walioenda kule sio pre-season, yale ni mashindano. Na mashindano yale yamelipiwa na Toyota, ndio maana DStv ameonyesha. Azam alikuwa anachukulia kupitia DStv. Lakini pre-season ni jandoni. Unaelewa? Pre-season ni nini? Ni jandoni. Sawa eh? Mwanaume mtoto wa kiume anapokuwa jandoni anafanywa tohara. Kule siri za kule huwa hazitolewi nje. Sasa unaonyeshaje? Yaani wewe mtoto wa jandoni alafu upeleke video shooting wanarekodi alafu unarusha. Jandoni, siri za jandoni zinabakia jandoni. Ila huyu mwanaume alotahiriwa polini. Alotahiriwa polini. Akatoka akamaliza unyago wake akarudi mjini. Huwa mara nyingi wanawake huwa wanaipata shughuli. Ndio jana mmoja mwanamke wa kwanza kaipata shughuli jana. Kakutana na mwanaume wa jandoni jana. Shughuli kaiona. Bado na yeye sasa asubirie. Tarehe 8 shughuli ataipata. Sisi tushatoka jandoni bwana, chuma kikalimoto. Ataipata shughuli, yeye asubirie.
Hivi mbali ya kwamba jana tamasha la Simba lilifana, lakini pia kamera zilimnasa tajiri Mo Dewji akiwa na furaha kweli kweli. Kipi ambacho nahisi kilimfurahisha jana?
Mo kufurahi, ameona pesa yake imefanya kazi.
Unajua hakuna kitu kizuri kama ukitumia pesa yako afu ukaiona pesa yako imeenda kihalali. Jana kaiona pesa yake imeenda kihalali. Na jana ndo amezilisha. Wana Simba wamemzilishia kwamba wewe Mo anakupenda. Unajua Mo hii misimu mitatu hii, kuna baadhi ya watu walimshusha thamani sana Mo kwa wana Simba. Lakini jana wana Simba wamemzilishia kwamba Mo bado tunakuhitaji na bado tunakupenda. Hata wingi wake umeona Mo jana alivyoingia, Range Rover hizo mbele nini gari ya askari pamoja na nini na traffic. Anaingia pale Mo, yani kitendo cha kuingia tu uwanja umelipuka. Tajiri kaingia. Kwa ile furaha yake yani ameprove kwamba bado mashabiki wa Simba wananihitaji. Umeelewa? Kwamba bado ana thamani ndani ya Simba, bado ana thamani mbele ya Tanzania, bado ana thamani mbele ya nini? Ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana umemuona jana fly ilikuwa ni kubwa. Sio fly ya mchezo mchezo. Kwa sababu anaona kabisa bado. Na ndio maana nawapa angalizo viongozi wa Simba. Sio nawakosoa, nawapa angalizo. Waangalie thamani ya klabu wanayoitumikia. Yaani jana ndo tumewaonyesha kwamba hii klabu ina thamani ya aina gani. Ndio maana viongozi wanatakiwa wawe makini katika kutenda kazi zao kwa kuangalia thamani ya hii klabu. Hii thamani ya klabu hii ni kubwa. Thamani ya klabu ya Simba sio uwanja wa Bunju. Thamani ya klabu ya Simba sio nini? Sio majengo yale ya Msimbazi. Thamani ya klabu ya Simba ni nini? Sio bilioni 20. Thamani ya klabu ya Simba ni watu wa Simba. Na tumewaonyesha jana viongozi kwamba tunaipenda timu yetu pamoja na madhira yote yaliyotokea. Pamoja na mambo yote yaliyotokea misimu mitatu hatuna kikombe cha aina yoyote zaidi ya Muungano. Lakini stili bado tunaipenda nini? Tunaipenda timu yetu. Na jana viongozi wameona. Kwa hiyo hii tumefanya appreciation to them. Na tumeionyesha FIFA na CAF kwamba sisi mlivyotupa zawadi ya mashabiki hamkukosea. Kilio cha GB 64, kilio cha Mediali, kilio cha Mzalamu, kilio cha Kisugu, kilio cha Pasi Milioni, kilio cha Agisimba, kilio cha Mzwanda, kilio cha wasemaji wa Simba wote, hamasa tulizozifanya, umeelewa, zimeitika jana. Kwa hiyo tuwape thamani watu wetu. Ndio maana nikawaambia hawa wasemaji wenzangu, linapotokea tatizo timu imepotea, tusemeni ukweli. Umeelewa eh? Unaona hii uzuri wa kusema ukweli. Timu tumesajiliwa bora, viongozi wamejirekebisha, sasa hivi tunaanza kula matunda ya yale tuliyofanya nini, tuliyoyaongea. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa wajue thamani ya timu yao. Timu wanayoiongoza ni kubwa mno. Huwezi ukalinganisha na timu yote Tanzania hii. Na mfano mzuri waangalie kwa wenzetu. Mpaka leo tiketi zinaendelea kuuzwa. Sisi tulizinunua tiketi za timu yetu siku tatu kabla. Wao mpaka leo hii yani leo yani wanayanga baada ya wawe ndani saizi wanasherehekea wako. Yaani mtu anapanga foleni mbili, anapanga foleni, yani anachukua jiwe anaenda kuweka sehemu ya kuingilia. Alafu yeye anaenda kwenye kununua tiketi. Akitoka kwenye tiketi anarudi kwenye jiwe lake anatoa. Yaani utafikiri vile ile, yani wananikumbusha kama kipindi kile NMC tunagombania unga wa njano. Ndio Yanga walivyo. Yaani mtu kaeka huku jiwe, alafu kaenda kwenye foleni ya tiketi. Anarudi huku anachungulia huku anaweka jiwe hivyo hivyo. Akishapata tiketi anarudi huku. Alafu leo wewe kiongozi wa Simba unakaa hutaki kuitumikia Simba vile inavyotakiwa. Angalia ule umati ule. Nyie viongozi ni wakubwa, ni viongozi wakubwa ambao barani Afrika mnaitumikia timu ambayo barani Afrika ndio inaongoza kwa watu. Yaani sisi na National, viongozi wa National na Simba ndio viongozi wakubwa barani Afrika. Wanavitumikia vilabu ambavyo vina watu wengi. Umati unaoongoza ni mkubwa mno. Lazima uipe thamani. Na wewe mwenyewe ujipe thamani. Gundueni thamani zenu. Na jana ndio tumewaonyesha kwamba sisi tuko wengi kiasi gani. Ili swala la uwanja kuujenga sisi ni dakika 0. Yaani uwanja kuujenga ule Bunju pale, watu 20,000 30,000 tuingie tuchezee uwanja wetu, si ni dakika 0. Na nakumbusha tena, viongozi wekeni mifumo iliyokuwa sahihi. Tengenezeni kitu. Nyinyi najua mmeenda shule mna mbinu nyingi. Kaeni na CEO wenu tengenezeni. Sisi tunachanga. Hizi 10,000 10,000 20,000 kwetu ni hela ndogo mno. Kama ninavaa silver 450,000, nishindwe kutoa shilingi 50,000 ya kuichangia uwanja wa Simba? Eh? Kweli inawezekana? Nivae jezi. Wale wanaosema jibi jezi anapewa jezi, nimenunua hii Sunderland kwa pesa zangu, nimenunua jezi 3. Umeelewa? Jezi ngapi?
Tena nimeuziwa 45,000 45, sikutaka kuingia ndani. Kuna kijana nimemkuta nazo, je, jezi gani bwana hizi hapa hivi. Nimeona hii ni size yangu, nikamwambia sikiliza dogo. Hizi 3,000 3,000 hizi. Wewe utapanga tena foleni, ingia ndani. Nipe hizo jezi mimi niondoke. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Akanambia kaka Jibi, sichukui senti tano yako. Nipe 40 40 tena mimi nakupunguzia 2,000. Nikampa laki na 20 nikasepa. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa waipe thamani. Jezi tumezigombania, tiketi tumezigombania, uwanjani tumekuja tumejaa, tunaithamini, tumeipa thamani klabu yetu. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mtupe thamani. Thamani yetu sisi ni matokeo. Simamieni timu yetu vizuri. Umeona kiwango kilichoonyeshwa na wale wachezaji pale. Natoa angalizo, umeona kile kiwango? Saizi ya watu tayari wanahangaika na majina ya wachezaji wa Simba. Wataloga, watafanya nini ili kuwafanya wachezaji wetu wacheze chini ya kiwango? Bosi ametumia gharama kubwa, bosi umetumia gharama kubwa. Kaa na viongozi wako, hawa wachezaji walindwe. Umeelewa eh? Kuoa sio shida, shida ni kumtunza mke na kumtumia. Umeelewa? Yaani shida sio kutoa mahali tu. Milioni 2, milioni 3. Je, huyu mke akishakuja utamtimizia yale yote anayoyahitaji? Umeelewa? Ndio maana jana mimi sikutaka kuongelea wapi taifa, mimi sikuongea jana. Mimi bado. Mimi itafikia muda wa kuongea. Mimi naanza kuongea tarehe 8 ndio utaona natoka VIP, mic mnazileta naongea. Lakini sikutaka kuongea jana. Nimeondoka, fly ilinizidi na nilikuwa nataka nikae sehemu tulivu kama hii niongee. Na ni usisitize uongozi wangu. Bado mimi nasisitiza. Jamani, tumeoa kumtunza huyu mke ndio tunachokitaka sisi. Na kumpa dhamani ya kile ambacho anachokihitaji. Yaani inamaanisha wachezaji mliotusajiliwa ni wakubwa mno. Mmetumia gharama kubwa, walindeni hawa wachezaji. Maadui ni wengi, walindeni. Shuti lililopigwa jana na Fabi Fernandez lilindeni, liwe linaendelea kupigwa, isiwe kapiga shuti jana alafu sasa akatengenezwa akatua miba akashindwa tena kupiga mashuti. Upande wa pili wanahangaika, wana mbinu nyingi za kutuharibia timu yetu. Umeelewa? Okejepha ule mzunguko alikuwa anaufanya, turning zile pasi anazipiga kama haoni, zinatakiwa ziendelee kuonekana. Walindeni hawa wachezaji. Mutale shughuli aliyokuwa anaifanya jana ile SGR iliyofunguliwa, jamani angalieni injini ya SGR isije ikatiwa chumvi. Karabu kazi aliyoifanya nyuma huko, tumlinde aendelee kuifanya. Umeelewa? Na golikipa wetu jana mmemuona. Umeelewa? Aendelee kuiona mipira. Kwa hiyo walindwe wachezaji. Kaeni na viongozi wenzenu wa nyuma ambao walikuwa wanajua Simba wachezaji walikuwa wanalindwa vipi. Umeelewa? Tuwe kitu Simba nguvu. Umeelewa? Kwa sababu si mwenyekiti wetu ni Mangungu. Baba yangu namheshimu. Tulindieni timu. Wewe unaelewa huko Simba kitambo. Unaelewa viongozi wenzio. Hata kama kuna mtu alikuuzi wewe, forget about him. Sahau aliyokufanyia mtu yoyote. Ondoa tofauti zako zote. Angalieni, kaa nao, muangalie timu yenu. Hii timu mimi nakwambia haifungwi na timu yoyote. Hii timu itakuja kuweka historia ya kutokufungwa ndani ya ligi hii. Kama watalindwa vizuri wale, watapata watu tabu. Umeelewa? Watapata watu, watakupeni heshima. Umeelewa? Linda hii timu, itakupa heshima. Tutakuchagua mia mara mia mara mia, utaendelea kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini kupitia matokeo mazuri yatakayopatikana kwenye hii timu. Linda timu. Umeelewa? Kusajili sio tatizo, mmefanikiwa kuilinda timu. Lindeni timu, wachezaji walindwe, kambi isingiliwe ovyo. Hawa watumishi wanaokaa na wachezaji ndio wanaotumika katika kuharibu nini? Kuharibu wachezaji. Umeelewa? Na sio kuwalinda kwenye ushirikina tu. Hata walinzi wanaolinda kambi za Simba, wachezaji wana mtindo wa kutoroka. Mimi nishakuwa mchezaji nafahamu. Mimi wakati nacheza mpira tulikuwa tunatoka mpaka kwenye senyenge, tunatafuta matobo ya kutokea, tukafanya mambo yetu nje afu tunarudi ndani. Kwa hiyo mimi nawajua wachezaji tabia zetu zote tunafahamiana. Kwa hiyo kuanzia kambi, wale walinzi wa kambi wawe muhimu.
Tukija kugundua kuna hao walinzi wa kambi wanahusika katika kuwafanya wachezaji, tutaonana nao si mtaani humu. Mimi nikimwona mchezaji tu au tukiona wachezaji tu, tupigiane simu watu wa Simba. Yaani na walinzi sio peke yao, hata sisi wana Simba tunatembea sehemu mbalimbali. Umeenda klabu Ambiance, umeenda umekutana na mchezaji wa Simba pale, just call, tupigiane simu na sisi tutawapigia simu viongozi. Yaani wajue kabisa wachezaji wa Simba tunawalinda kila mahala. Mwanamke tutakayemuona na mchezaji wa Simba siku sio sahihi, yaani mchezaji atakuwa kambini, wewe upo naye, unaweza ukaturudishia gharama za huyo mchezaji. Yaani msimu hatutaki mchezo. Mimi nitakuwa naanda Bunju. Bunju wapi? Mbweni. Ndio maeneo ambayo tutakuwa na ulinzi wetu maalum. Yaani nje ya ulinzi unawekwa na klabu ya Simba msimu huu, na sisi wanachama na mashabiki tutakuwa na ulinzi wetu. Na nawaambia wenzangu kabisa, tutakutana, tutapanga, tutawekeana zamu kule Mbweni kule, tutawekeana zamu Bunju, uwanja ule tutakuwa tunawekeana zamu kuulinda. Hakuna mchezo msimu huu. Uwanja unaharibiwa ule kila siku, watu wanaingia wanamwaga mwaga mavimbwanga. Uwanja ule utalindwa na kambi ya nani ya Bunju italindwa. Na timu ikienda mkoani, watu wa mikoani waachiwe timu. Wewe huwezi ukaishi Dar es Salaam, timu inaenda Mbeya tu, wewe uweje uifanye wewe? Unaujua sana mkoa wa Mbeya kuliko mtu wa Mbeya aliyokuwepo pale. Watu wa Mbeya waachiwe timu, Mtwara waachiwe timu yao. Moro, mchawi mpe mwanawe ale. Tukifungwa tujue tunaulaumu uongozi wa mkoa. Sio mtu wa Dar es Salaam hapa anatoka sio Sheani, sio nani, sio nani. Umeelewa? Tunahitaji msimu huu tumrudishie heshima bosi, turudishe gharama za bosi. Pesa alotumia ni nyingi mno. Na wana Simba turudishe maumivu yao. Kuna watu wameparalyze kwa sababu ya Simba. Na jana ndo viongozi watu wote tumeona jana kwamba Simba ina thamani ya kiasi gani. Thamani ya Simba ni watu, na ndio maana mmoja jana mpaka kataka kumwaga machozi. Kaona kabisa kumbe Simba yangu bado ipo. Yeye alijua imekufa, ipo. Na watu tupo. Umeelewa? Tunaendelea kuipambania Simba yetu. Tuilinde Simba wote. Tukigundua kuna mtu analeta hujuma ndani ya Simba, ai, msimu mwanangu tunalia naye. Yaani tunalia naye. Yaani hiyo iko wazi.
GB64, mwisho kabisa. Baada ya utambulisho wa wachezaji jana, Jemedari Said ameonekana ameandika maandiko yake katika Instagram akisema atawashtaki Simba FIFA kwa sababu hamruhusu Manula kwenda kucheza timu ambayo anataka. Hii unaona kama anaichafua blandi au anatembelea upepo wa Simba?
Jemedari naye yule, unajua kuna watu, unajua chizi ukishamjua upati naye tabu. Umeelewa? Wewe huwezi kuwalazimisha Simba waendelee kubaki na Manula. Sheria ya usajili ni mkopo, nunua.